Tarehe 27 na tarehe 28 kulikuwa na mkutano hapa nchini Tanzania ambao umewakutanisha marais kutoka nchi za Afrika ambapo walikuwa wakizungumzia suala zima la nishati. Sasa watu walikuwa wakitamani sana kumuona rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore. Sasa hakuonekana. Sasa unaambiwa kwamba leo Januari 29 mwaka 2025 inatarajiwa kuwa mwisho wa mataifa matatu ambayo ni Burkina Faso ambapo rais wao ni Ibrahim Traore, Mali na Niger kuendelea kuwa wanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS. Kiufupi ni kwamba Burkina Faso, Mali na Niger wanajiondoa ECOWAS leo. Awali katika taarifa ya pamoja ya Januari 29 mwaka 2024, nchi hizo tatu ziliishutumu ECOWAS kuwa tishio kwa wanachama wake kwa kuwa chini ya ushawishi wa mataifa ya kigeni na kwa kusaliti kanuni za kuanzishwa kwake. Sasa miongoni mwa kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimkubali rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore ni kutokana na kuwa na msimamo kulisimamia taifa lake, kuto kufungamana na mataifa ya kigeni. Sasa hiyo ndo sababu mojawapo ambapo inafanya nchi hiyo kujiondoa katika jumuiya ya ECOWAS kwamba yenyewe imekuwa sana na ushawishi wa mataifa ya kigeni. Sasa mbali na hayo, mataifa hayo pia yaliishutumu ECOWAS kwa kushindwa kuunga mkono mapambano yao dhidi ya ugaidi na ukosefu wa usalama, huku jumuiya hiyo ikiziwekea vikwazo kufuatia mapinduzi ya kijeshi. Miongoni mwa nchi ambazo zimefanya mapinduzi ya kijeshi ni pamoja na hizo hapo tatu. Sasa kuwekewa vikwazo na ECOWAS, kushindwa kuunga mkono mapambano yao dhidi ya ugaidi ambao wao wanasema kwamba umekuwa ukifanyika katika serikali, ECOWAS ikawatenga na kuto kuwaunga mkono. Sasa kwa mujibu wa mkataba wa ECOWAS, nchi wanachama zinazotaka kujiondoa kwenye umoja huo zinatakiwa kutoa notisi ya mwaka mmoja. Licha ya wito kuhusu kubatilisha uamuzi huo, nchi hizo zinazoongozwa kijeshi zimegoma kufuta kauli. Hata hivyo, hadi asubuhi hii bado tovuti rasmi ya ECOWAS imeziorozesha nchi hizo kuwa wanachama wa jumuiya hiyo. Burkina Faso iko chini ya Ibrahim Traore na baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2022, Mali iko chini ya Assimi Goita baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2020 na Niger iko chini ya Abdourahamane Tchiani tangu mwaka 2023. Sasa nchi hizo zimeamua kujiondoa kwa sababu nchi hizo ni nchi ambazo zilifanya mapinduzi ya kijeshi kwa kuondoa utawala wa serikali na kukaa pale juu jeshi, ikiwa wao wakiamini kwamba wanaweka ulinzi na usalama sasa hivi na usalama zaidi. Sasa ECOWAS na ni mjumuiko wa nchi takribani kama 15 hivi, na ndo hivyo sasa nchi hizo zimeamua kujiondoa na makao makuu yake ni huko Lagos, Nigeria. Ehe, ECOWAS ilianzishwa huko Economic Community of West African State. Makao yake makuu yako Nigeria kama ambavyo nimesema, lakini ilianzishwa mwezi wa 5 tarehe 28 mwaka 1975. Nini maoni yako kufuatia ile hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.